Alafu kwa story ingine pia ilikuwa ina make headlines hapa Kenya ni EACC walienda hapo wamerelease statement, wakasema kuwa wana investigate judge fulani. Huyu judge anakuwaga hizo maside za Thika Law Courts, si ndio?
Mhm.
So apparently inasemekana kuna vile waga anaitisha ni lungula ama ni mlungula?
Mlongola.
Mm.
Mlungula.
Mlongola.
Mm.
Okay, sawa. So investigation, so EACC wali release statement, eh? Kwa investigations into allegations of bribery against Honorable Stella Bonareri Nyaboke Atambo.
Mm.
Atambo anafanya katambe. Yeah.
Yeah, you guy kanatamba kwa ofisi you guy.
Atamba.
Yes, kwa the ofisi. So ilikuwa EACC wishes to confirm that it's conducting investigations against Honorable Stella Atambo, Chief Magistrate Thika Law Courts, following numerous complaints alleging that she demands and receives bribes from accused persons in criminal matters before her.
Mm.
So jua. Today, Thursday, March 13, 2025, the Commission, upon obtaining such warrants, conducted searches at the residences of the Chief Magistrate and the clerk to obtain relevant documents. A total of 2.07 million in cash suspected to be proceeds of corruption were recovered inside a laptop bag at the residence of Honorable Atambo, amongst various documents relevant to the investigations. Honorable Stella Atambo and Patrick Mureithi have been escorted to EACC headquarters for interview and statement recording.
Mm.
Josikia hiyo Atambo alikuwa na 2.07 million kwa a laptop bag. Nyujo vile laptop bag waka ndogo jo. Sijui kama niko nayo hapa jo muone jo.
Mm. Mm.
Ni kadogo, ni kadogo vile inafaa.
Yeah jo.
2.7 kwa laptop bag.
Mm.
2.07.
Mm.
2.07.
So kwa bag kama hii. Yaani maisha kalikuwa kamefura kufura jo.
Kalikuwa kamefura.
Unajua kamefura jo. Unajua 2.07 ni do mingi.
'Cause
Na ni pesa mingi.
mm.
Yeah, 'cause lazima uweke so. So hizo ni so mbao.
Mm. Mm.
Unajua ma 100,000 mbao. Inaonyesha kana kalikuwa obese mbaya au ka bag.
Kalikuwa obese jo, kalikuwa amefura jo. Na alikuwa na security ama alikuwa anatembea tu na hiyo do peke yake? Because unajua 2.7 jo kwa bag ya. Unaweza tembea nayo mpaka kutoka hapa mpaka ya Chabani.
Yeah. Atilikuwa tu kejani na chill.
Oh, ilikuwa tu kejani?
Ni 2.07, 2.07.
Oh. Oh, 2.07.
Yes.
Ah, but unit usi mtu mwenye alitupa hiyo lungu la alafu akamseti.
Kejani tu ina chill.
Eh?
Okay.
Si ni hivyo. Unajua akikuitisha unajua utakuwa tu zile where is the black man's paradise.
Yeah.
Unajua? So unamchotea alafu unaenda kusnitch jo.
Mm.
Uko mimi nilikuwa najua niko innocent lakini nikajua huyu amelipwa na prosecution.
Eh.
Sasa ole.
Eh.
Yeah, una nini jo hivyo. Na inakuonyesha vile justice in this country.
Ka magistrate.
Yeah, jo. Magistrate Thika Law Courts. Yes.
Mm.
Mi naona kamekumbwa lakini.
Yeah, alienda kuandika statement. Of course ataget away now. Sikuna raya pila fulani pia iliendaga kwa choo. Ile I think ni Sonko alirecord. Walikuwa nao kwa choo waki si ndio?
Yeah, akimpatia do.
Si bado ni judge ama?
But you guys, mi naona hiyo ni kitu poa. Hiyo ni poa kabisa. Hiyo ni poa. Unajua wakianza kuoneshana wanaweza shika majaji, you guys inaweza kuwa fiti jo. Watu wanaumia pale kotini you guys.
Mm.
Yes.
Watu wanagongewa nyundo jo.
Mm.
15 years kwa kuiba kuku. And then ukiwa jela, siku hizi jela ziko na TV.
Mm.
You guy mnaona tu inaitwa edible oil scandal 2.9 billion. Na mnaionea jela.
Eh.
Na nyinyi wote
Enyewe.
Na watu wako nje.
ile do yote mmeshikwa, ile yani hizo kesi zenyu zote
Mm.
Zikishikanishwa.
Combined.
combine haziwezi fika hata ngiriso tatu.
Mm. Mm. Mm.
Nyinyi wote tu hapo kwa hiyo jela.
Yeah.
Lakini ile raia iko free, kuna hiyo scandal. Wacha nitumie tu hiyo because hiyo ndio scandal recent.
Yeah. Mm.
Yeah.
Edible oil ya 2 point sijui na ngapi billion.
Mm. Mm.
Yeah. Yeah, so
Silikuwa naambiwa hata hizo jela za nini za wase ni Yahoo Boys. Yeah, zinakuanga na screen jo. Yeah.
wanaishi vizuri.
Hata bulb zao ni different. Wako na disco lights.
Yeah, kuna watu jela wanaishi you guy.
Mm. Yeah.
Mpaka hii inaitwa conjugal.
Mm.
Kuna raia Friday, Saturday na Sunday ako na bibi.
Yeah, utapata.
Mm.
And then bibi sana nenda unaambiwa ende uangalie watoto hizo siku 5 ama siku 4.
You guys.
And then sa wife akienda jela na mimi nimeenda kuona baba. Baba unajua alienda kazi ng'ambo. Unajua tu vile watu hiyo nje hiyo.
Yeah, watu hiyo ndio hiyo. Wanashindwa hii raia imetoka ng'ambo. First of all iko Jordan na iko Jordan. Alafu ime reduce weight jo. Unajua jela ni intermittent fasting jo.
Mm.
Lazima jo.
Lazima upunguze. Hata kama unaishi vizuri, lazima utapunguza kidogo because unajua kuna ile stress tu ya jela tu hivyo tu.
Yeah. Yeah, freedom waga nini. But huyu mother inaweza kuwa interesting sana. Ile ukienda kwa kesi yake sasa bado kesi inaendelea. Uko objection your honor. Do I know you from somewhere? You know you look like that corrupt judge.
Alafu kwanza nini, try kuimagine lawyer wako ni Miguna.
Eh.
Halafu mko mbele ya Honorable Stella. Inaweza kuwa poa.
Ah, inaweza kuwa fiti sana, inaweza kuwa fiti sana.
Bonare.
Yeah, Miguna.
Mi hata ile siku utaninukia ndachukua tu huo mzee umetaja.
Yeah.
No, Miguna, let's go. Look at that despot. That magistrate is a despot. You guy anamuattack.
Yes.
Eh.
This guy, that's not even a, that's a tin pot. Unajua pia kuna tin pot, eh?
Oh, kuna despot na tin pot.
Yeah.
Yeah, jo, tin pot sijui inamaanisha nini, but nishaionaga pahali imetumika.
Eh?
Unajua kuna zile vilami unajuaga hautaitumia place yoyote.
Mm. Mm.
But kuna pia tin pot. Wacha tuangalie tin pot meaning.
Mm. Mm.
Having or showing poor leadership or organization.
Oh.
Tumia sentensi. Ruto is a tin pot dictator. Yeah, jo. So hii country ni the country of despots and tin
Ay, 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 eh.
That's in tin pot.
pots.
So sisi tuko at least tuko na despot.
Yes.
Tin pot ndio worse.
Yeah, so ni a country having showing poor leadership or organization.
Mm.
So yenyewe tukiwa realistic itakuwa ni Museveni is a tin pot dictator.
Yeah.
Mm.
Acheki.
Mm.
Yes, lakini unajua unaweza kuwa hapo tu ukipatikana ukismoke weed, you see Ruto is a despot.
Mm. Mm.
Museveni is a tin pot.
Yeah.
I just use pot. We are the nini of pot, sindio?
Eh, eh.
Because saa kunaendaje? But this is a sort of judiciary tuko nayo ile like a magistrate yuko mbele ya ameshikwa juu ya corruption.
Mm, mm. Yeah.
Na juu ya corruption akishachotewa 2.07 million guaranteed atafaindiwa mtu.
Hakutakuwa na justice.
Kuzua mtu sasa ndio yuko na leverage.
Mm. Mm.
Itakuwa judge, si ulifanya hivi, si tufanye acheki.
Mm. Mm.
So kuna nini?
Nimesikia ukisema koti bado anaendelea na makesi.
Sasa Kenya ujaisikia zile za wadosi.
Eh? Mm.
Sisi ndio wakati tuko guilty before proven innocent.
Oh.
Inakuanga the court process is still continuing.
Oh, haya. Ige ameshikwa na pesa na bado uko nini ugaini?
Yeah. Ni court process.
Eh.
Si atajitetea anauza kuku.
Hiyo kisha record statement ni hivyo.
Eh? Ni hivyo.
Yeah, Ian, atajitetea anauza kuku. Hajacheki. Kama mtu anaweza tengeneza billions of shillings na kuku.
Eh?
Kwani si wewe ni judge?
Mm.
Alafu ushai notice ma side hustle za judges, politicians waga ziko successful.
Mm.
Si ndio ma side hustle zetu jo waga zina tunashangaa.
Eh, zo uchoma jo unatumiaga mshahara yako you guy kuanza duka. And then in the next 2 months jo, raia inakaa inafungua tu mini supermarket. You guy inakuwaga uchungu.
Yeah.
Eh, bako unamkutaga. Mwambia mzee vile hii Nairobi ni kubwa tu.
Ulifunga
Yaani
Uliona uwe jirani wangu.
karibu
mimi ni mtu ambaye nimechukua loan niweke hii biashara, kwani hamna huruma?
Hapo ndio mtu anzaga ushai notice kuna kuanga na zile shop ukienda kuga strictly non-perishables.
Eh, eh.
Because ukitry kuuza bread na maziwa, ai utashangaa jo.
Eh. Eh.
You got hata na waterproof.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo inakuwa ikianguka unarudisha kwa shelf.
'Cause mpaka kananuka.
Ile shelf ya
Inakuwaga ni serious. Sijui kama umenunua maziwa imeharibika of late. Unajua nimekuwa na hiyo scandal jo na watoi.
Yeah, siku hizi ufiti maziwa gaina ni mess.
Mm. Mm.
Alafu mtoi wangu the only maziwa yopendaga ni yogurt, hata si yogurt, mala.
Mm. Mm. Mm.
Yopenda mala more than this other ninis.
Oh.
So juu ya hiyo sijakuwa nikini.
Oh, mi nimekuwa nikileta na juu na raya zangu jo. 3 times in a row jo. Super fulani ilibidi niende nimuulize, hey, nyinyi mnauzia watoto nini? Unajua mara ya kwanza ilikuwa a good customer. Mara ya kwanza na ya pili nikaithrow maziwa imeharibika ile unaweka kwa chai and then si unajua vile chai
Yeah, najua
Unaona
ukaa.
jo. Yeah.
Chai inakaa ni iko na maugali ndani.
inatawanyika.
Ilibidi nikute hiyo raya. Mwambie hii duka na namna gani? Kwani kila siku maziwa ni mbaya?
Yeah.
Nika notice tu ni thug work you guy.
Ikajiteteaje?
Ni duka ingine you guy, hata ukimzushia. Sasa unaweza kuambia, huoni biashara ni kuanguka inaanguka.
Yeye mwenyewe ana maziwa.
Juu
Jamtobokie?
ilikuwa inakaa busy na dunda. So ni kama yeye hubuy hizi maperishable na hana wateja wengi.
I think pia nini yenyewe shelf life yake iko imeisha. That's the first time.
Yeah. 'Cause siku hizi unajua maziwa ukumbuke majuzi tukiwa na
That was a dead stock.
Mm.
Zaka hapa kibonga jia mbele, kuna raya fulani kwa imetoka ti States, ilikuwa imepitia huko kwao, ni ya black American fulani.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Hapo nacheki jo ameseti daima. Unajua kadaima kana kuaga pale jo valid for 90 days kako tu pale kako.
Mm. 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 Mm.
Matio raya ilikataa jo kuikunywa jo.
Ilikataa kuichukua.
Haikuwa ina understand. So umse cause anafaa go back to siku za UHT.
Mm.
Unajua hii raya i understand UHT.
Mm. Ah, huyu haelewi UHT. Mm.
UHT ulikuwa unaipata kwa wadosi Ian.
Mm.
Like sisi tulikuwa tuwaga watu wa KCC.
Mm. Mm.
So KCC kulikuwa na KCC na KCC UHT.
Mm.
Mhm.
Ilikuwa na box ni kama ni orange orange hivi, eh?
Orange orange, alafu box yenyewe ni rectangle, si?
Okay.
Yeah.
Orange and white.
Mm.
Yes.
Mm.
Hiyo ilikuwa haiishi.
Mm.
Siku hizi jo hiyo kitu hata unapataga raya za generation yetu tukichukua Daima, hii Daima inaishi daima tunaitanga UHT
Mm.
Mm.
bado. Because that's why tuko tunajuaga UHT as nini.
Yeah.
So na guess umse kana fungua shop, as much as unauza non perishables, chukua pia maziwa hizi za UHT.
Mm. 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 Mm.
Unajua, chukua maziwa itaishi, because I think Daima zote waga haziharibiki.
Mm.
Si zote waga ni ma UHT, eh?
Mm.
Zote waga ziko fiti.
Kuna hizo zinaitwanga long life.
Alafu zinaitwa Daima.
Siku hizi wanaziita long life.
Yeah, long life.
Long life.
Yeah.
Long life.
Nilimkuta nikaona nikaa busy na dunda, so sikushughulika naye sana.
Mm. Na uliuza maziwa ya 95 days.
Jo ni raha zangu mpaka nikaziambia, kwani hamwezi angalia duka muone? Huu ni jamaa mwenye anaenda chini atawapeleka chini.
Yeah.
It's going down with you.
Nilibidi niwasomee. Ng'ombe, mkienda mahali msipoona kreti nne za maziwa hapo chini msinunu.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni mahali hakuna wateja.
Mm.
Mm.
Mi nilikuwa nachukia hiyo kitu.
Mm.
Hiyo kwamba nirudishe kitu.
Mm. Oh.
Cause mi nilikuwa nataka tuende na mother aambie huyu shopkeeper chenye.
Mm. Mm.
Ende umwambie chenye unaniambia.
Eh.
Cause unajua kwa mjuni alafu kitu iharibiki.
Mm.
Sana sana mkate ungepata iko na mold ndani.
Mm.
Ninge ilikuwa inaharibika.
Maziwa ilikuwa ina spoil.
Maziwa ilikuwa ina spoil.
Hii mafuta pia. Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna vitu mob zile yenyewe.
Ungeenda hapo alafu useme, ni aje, wewe umetuma na nani?
Mm. Mm.
Umenunua kitu hapa, wewe kwenda.
Mm.
Cause ilikuwa met
Mm.
Yeah, unaweza rukwa.
with.
Mm.
Kitu ya kwanza alikuwa na kuruka.
Mm.
Alikuwa anakuambia
Shopkeeper anakuruka.
Mm.
shopkeeper alikuwa anasikia, nilinunua hii kitu hapa. You guy anajua that's his cue.
Yeah.
Kuruka si ndio kitu ya kwanza. Hata huyo aliruka.
Nilinunua hii kitu hapa.
Akasema nimemuuzia ikiwa mzuri, nikamwambia sasa umemuuzia ikiwa mzuri aje na ametoka hapa mpaka kejani imeharibika hapo katikati ya road. So argument yake ilikuwa amemuuzia ikiwa poa. So nikaachana naye.
Yeah, inakuwaga hivyo tu.
Mm. Mm.
Kuna
Alafu unajua vile umesema hivyo ndio imeniremind.
Mm.
Usha notice hizo shop za Kenya, that Kenyan kiosk.
Mm. Mm.
Ukidesign, wagona design kale place of communication kana kwa kadogo.
Mm.
Lazima uiname.
Alafu uko ndani, uko ndani waka kuna giza. Hauonagi raha na dunini. Usha notice?
Naweza kuota
Hakuwagi ati unaweza ona ina dunini.
Mm.
Unakuwa unaiangalia inakuona clearly lakini huioni.
Mm. Mm. Eh.
Kuna sukari.
Mm. Mm.
Alafu ina disappear. Inaingia kwa giza. Inatokea na shuga inakupatia.
Because most of the time unaenda hapo unasimama, una squint, unainama,
Eh. Mm.
Yeah, unashindwa ni gani?
alafu unasikia sema nikuuzie. Oh, uko hapo.
Eh.
Yeah. Mpaka niko unafaa kwenda na torch during
Ah, ah,
Oh.
the day.
mm. Wacha niwaambie since niko na arifa, kona duka, acha niwaibie siri.
Mm.
Juu nilimuulizanga hiyo swali. Aliniambia inakuanga specifically usione mahali tunaweka pesa. Mm.
Oh.
Oh. Okay, ina make sense.
Eh.
Alisema raya ikikaa ione unafungua unaweka do, walikuwa wanakutwa jo.
Mm. Mm.
Oh.
Juu yeye alikuwa ameweka kadogo mpaka nikamuuliza, "Hey bro, unaingiza mkono juu unajua kake ni kaka pipe you guy."
Mm. Eh.
Mpaka kakona huku kando kando.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Kakona wire mesh huku kando as in ni kadogo and then kakona tu wire mesh twingi.
Mm. Yeah.
Tu wire mesh tumepita hivi. So hapa hivi kuna tu sweet but huwezi tuguza, unaingiza tu mkono.
Mm.
Yeah, kutuswiti tunakuwaga huko kina tu tropical tuko tu hapo.
Yeah. Tropical tumechill
Tunakucheki, tumechill tu na Big G.
So
200 days.
Yeah.
hiyo ndio reason alinipatia. So sijui kama ni ukweli, but they big up Wagura.
Ina make sense.
Mm.
Yeah.
Ina make sense, ina make sense.
Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause vile unajua tumeanza kubonga juu yake
Mm.
Mm.
ndio ime come up the fact kanakuwa kadogo, lazima uiname,
Mm. Mm.
Mm.
alafu unabonga na raya iko huko ndani, saa zingine inakuona.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu hapa.
Yeah.
Kusikia ngoja.
Mm.
Alafu sasa inakuja, unataka nini?
Yeah. Yeah.
Mm.
So unaongea na raya hata uone. Niko sure kuna raya uishi kwa neighborhood imenunua vitu na jui shopkeeper anafanya.
Mm. Mm.
Haujui shopkeeper.
Anakaanga aje.
Kwa raya uingia time wewe umelala, alafu ikiingia iko huko ndani,
Eh? Eh.
Mm.
Eh.
wewe inakuona.
Mm.
Eh.
Matokea pale, huyu ni yule mtu wa madeni.
Eh.
Watu hatujuani hivyo jo.
Mtu wa kitabu you guy, mtu wa kitabu.
Yeah.
No.
Inakuwa ni serious. Alafu ameingia hapo ndani, so unapata kitu kingine ni tudogo, so amecamouflage katikati ya mavitu. So hata umuoni juu hapo nyuma kuna machumvi manini manini, so umuoni atapoa.
Yeah.
Mm.
Akaki.
Ka radio tu.
Mm.
Mm.
Of course. Hao si ni raya za patanisho.
Na sasa siku hizi haja kuna radio.
Mm.
Mm.
Siku hizi ni raia iko TikTok huko ndani. Wapata raia mhuni.
Kama nani?
Eh.
Oh, anajua huyu boys mpole anaitwa nani?
Mgani huyo?
Washo.
Mm.
Ule anakuga TikTok.
Sijui ni Tom Mpole ama
Yeah, Tony Mpole. Waga shopkeeper, yora waga shopkeeper.
Waga shopkeeper.
Hiyo shop yenye maziwa ilikuwa na kashop ya hiyo raia.
Typical shopkeeper.
Hiyo shop ya hiyo raia ukaga tagru hiyo guy. Chumvi ni mbili. Unajua ukiona mahali zinaitagwa zile duka zinauzanga hakuna. Kitu yote unauliza ni hakuna.
Yeah.
The only thing wanakuanga nayo ni fegi. As in inakuanga ni kama hizi vitu mahoko wanazo kwa streets, unajua? Ni kashop yani kako tu na vitu kidogo kabisa.
Yeah. 'Cause vile sasa umesema hivyo nimefanya naweza taka kujua. Siku hizi hizi shop ni kama siku zetu. Naona vile siku zetu tulikuwa hakukuwa na SportPesa, you guy. Tulikuwa introduced to gambling at a tender age. Siku hizi kuna zile ya kwenda kununua nini balloons. Alafu natuona tuko hapo. Kuna kadogo, alafu hizi kubwa. Ikiwa unalipa bob, always get a small one.
You get number 24, you guy. Ilikuwa na
Sikuwaipata ndogo, kubwa, always ipata bigi.
Na kubwa ilikuwa number 30. Niulize you guy, mpaka wa leo I still remember the number.
Si ulikuwa ukibuy, ilikuwaga haujui ni namba gani una get. Si ilikuwaga ni una gamble.
Ulikuwa una buy, alafu unatolewa chat.
Sikuwaipata kubwa. Yeah. Wewe
And
Toa namba.
mwenyewe ndo unachagua.
then sasa nini hiyo namba?
Unatoa namba.
Unakafinya ni ka round and then huku nyuma you guy unaona 2 ni kadogo you guy.
Kama imeandikwa namba.
Kuna time nilipewa ndogo mpaka inanishinda kupuliza. Unajua kama balloon kadogo kalikuwa kangumu kupuliza. You guy niling'ang'ana. Naona inatoka nje. Ilikuwa ni painful mbaya. Alafu ilikuwa inabakigi. Unaona hizi zingine zote zimeenda, zile bigi bigi zimebakia. Mpaka unashindwa hii chat kwani hainaga.
Actually, kitu ilikuwa painful. Nishai participate for that thuggery. Nikachukua kambana jo. Kanimechukua namba. Sijui ilikuwa namba si 13 ama. Si akaenda hii big jo. Kumbe alikuwa anaichukua ndio achukue zenye zimezibwa na hiyo.
Oh, zile
Yenye imezibwa na hiyo big.
Anakainua hivi.
Kwa unajua ilikuwa imelalia hata utu ingine you guy.
Yeah.
Alichukua alafu akanichomolea jo.
Walikuwa wanaiduaje? 'Cause up to today sijai meet mse wote alipata balloon big.
Nilisikia.
Si wote walikuwa wanapata ndogo.
Ilikuwa ni ya shopkeeper. Hiyo ilikuwa ni ya shopkeeper.
Ni kama walikuwa wanazicheck before.
Alikuwa anazicheck before. Ulikuwa unapata nyinyi wote mmebuy kwa neighborhood, juu unajua kaduka.
Is it?
Nyinyi wote mnastay tu hapo. You guy, mkienda kucheza mnapata mtu wa shopkeeper.
Iko na ile big.
Ako na hiyo big you guy jo.
Imeandikwa Merry Christmas.
Na zinakuja hiyo time umesema.
Yeah.
Yeah.
December. You guy umesema hujaziona?
Bado ziko.
December ukam.
Nitabuy.
Hata last year nilituma mara yangu.
Hii deck nitabuy.
Mi sijakataa balloon ziko. Kile nimeshindwa ni ile lottery bado iko.
Iko inakujaga Dise.
'Cause kile naweza taka kuplay hiyo game na mtoi wangu just to watch her suffer. Aje ile nimpeleke tu pahali tu nimwambia like sasa tununue balloon ule mkubwa. Una gamble pale jo, haupati balloon nafaa kupata. But yeah, but those were the good old days, man.
Umebonga story ya shopkeeper kuwa in disbelief, eh? Sana sana kurudisha vitu. Nakumbuka kuna mother alikuwa na do fake jo. Sasa ni mother wa Thakrock. Alihusishwaje na msee, yani kuwasha hiyo zoto. Unajua chenye alifanya? Alitumana nyama kilo.
Huh?
Alitumana nyama kilo.
Na do fake.
Na baingi nyama. Unajua ni madhamu wa Thakrock.
Oh.
Unajua by quarter shopkeeper
Angejua yenyewe.
angeelewa anatafuta change. Or maybe amepatiwa thao, enda ubuy. But alibuy nyama kilo jo.
Kilo.
Ile raika notice.
Guy jo. Nani ametuma? Kale kalight. Kapata simba amedoza. Unajua hiyo kitu inakuanga disrespectful.
Yeah.
Hata kama uko na do honest, msee akichukua tu do alafu afanye hivi. Unakaa like
Yeah, waga inaudhi.
Imechoro na pencil mtu wangu.
we inaudhi jo.
Yeah.
Alisema.
Haka line ni pencil mtu wangu jo.
Yeah.
Akifanya hivi anaona line ni ya pencil.
Waga ni serious.
Waga kanajivuta. Unajua hizo fake inatakaga tu itumie ikiwa mpya. Ikizeeka waga watu wanajua ni fake.
Yo, ushapewa do fake?
Of course mtu wangu. Of course kuna raia inaitwa Karis. Si kuna time nilikwambia zilikuwa zinatoka Ruabe, Githare.
Oh, thou.
Tao inatoka Ruabe. So ukimdunga tao anakupiga tao 5. Unampiga moja origi anakupiga 5 fake. Wewe uende ujipange.
Yeah.
Kuna raia yangu inaitwa Mborojo. Ilishikiwa kwa baa mtu.
Eh.
Ikiwa na thao fake.
You guy jo. Alipeana ya kwanza jo baya keg. Akaona amerudishiwa change, akachomoa tena ya pili.
Same place.
Instead of kutumia change.
You guy na saa hiyo alikuwa ashaanza kulewa. Sasa sema nani amepatiana fake, anaambua we hata hiyo ingine ni yeye ametoa.
Si inatafutwa.
You guys, ilikuwa ndani ya bar, si inatafutwa. Ilikuwa ndani ya bar. Ilikuwa na tao nne jo. Ilipatikana mfuko ya nyuma, kuna zingine mbili fake.
Sio napigwa na unaitwa polisi.
Ikabaki ni deni. So akachukua hizi do na hiyo pombe alikuwa amekunywa, ikabaki ni deni atali.
Yeah.
Juu ni mtu wa area na bar pia ni
Yeah.
So kuna hiyo raia inatoka Ris ilikuwa inauza, sio alikuwa anatoa wapi hizo do. Na kuna wase walikuwa na hustle hivyo, you guy, because unajua kibairwabe uende buy maybe kitu ya so, unajua ni faida ya so saba.
Kwa hiyo unajua uzuri hiyo fake wasi wanafaa kuzibuy ni wasi wa matri. Unajua wasi wa matri vile nyu opatiaga makarao. Afu inabidi aifiche. Inabidi aifiche haraka. Unajua hiyo? So ile itakuwa hapo iko like, leo kile nimepata leo.
Ni hatari.
Mama watoto. Alafu inaenda je na mbwa hii ni fake jo.
Ni hatari. Huo msee alishafanyaga, I think ilikuwa election ya 2002. Ile Uhuru alikuwa na run na Obako. Hiyo raia ilifanyaga scandal ya nini? Ya Doimbo za campaign.
Oh.
Mm. Yeah.
Ilileta karibu ileta war Githare. So walipatiwa gado riji wagawie watu. And then wakapatia raya za kawaida doimbo. Unaona?
Yeah.
Na ni campaign, na unajua ni wamama jo. So kulikuwa na outbreak ya mado fake hiyo.
Fake currency.
You guys, mpaka watu wa kuuza mahindi wako, hey, chunga noti za 1000. Nimeletewa ingine hapa. So wamadha wakakuta hiyo raya. Tunachagua mtu ametupatia.
Wajoga CS kwa madha. Kwa zile siku wa madha walikuwa wanafunga leso, alafu anafunga doa hapa. So unajua akipatiwa thao hata iangalia, ataiweka haraka kuzataki watu wengine wajue ameget.
Wajue ni mbo, yeah.
Kwa iko sure that kila mtu atapata.
Yeah.
Kuzraeni za kuja hapo, chukueni haraka haraka mkitoka hapa, chukueni haraka haraka.
Haraka, haraka, haraka.
So unachukua ukienda, alafu utapata kuna msee atachukua uifiche ndio uchukue ingine.
Ukiishia. Yeah.
You guy unajipata uko na thao tatu yote ni fake. A triple dose of
Because hata kuna game kwa tunacheza, si unakumbuka kale ka bob ka bronze?
Do imbo inakuanga ni serious.
Ilikuwa ni material gani hiyo? The brownish, kashilingi kale brownish. Sijui kama mlicheza hiyo game.
Gani?
Kwa tuna nini?
Nakajua.
Tuna shade moi na pencil. Sita shine silverish inakuwa 10 bob.
Yeah. Oh.
Mtu wangu.
Sasa
Mna nini huku? Okay, okay.
Mtu wangu nyinyi mlikuwa level.
Yeah, hiyo ndio nashindwa jo.
so now tulikuwa kuna shopkeeper alikuwa targeted kuanga na machopoa.
Yeah. Damn.
Jioni time kuna traffic. Shilingi kaa 3. Game shaipa na maball gum sijui wapi nini juice cola. Dextroso.
Ni serious.
'Cause vile umesema, vile umesema ball gum jo imeni remind.
Mjaicheza hiyo?
Hiyo pia bado iko.
Bolgam iko.
Mnaikumbuka jo?
Ball gum iko.
Bolgam, lakini sasa siku hizi ni ile kubwa ndio iko, si ile ndogo.
Kulikuwa na ingine ya 5 bob.
Kulikuwa na ingine.
Ile ya 5 bob.
Chapa hivi jo inaacha meno ikiwa blue. Meno inabaki ikiwa blue.
Inabaki ikiwa blue.
Chemicals.
Yeah.
Vile umesema story ya shopkeeper, nimekumbuka kuna raia ilikuwa inaitwa Njoro. Alikuwa illiterate, hajai kanyaga mpaka nursery. You guy alikuwa hot cake. Ukiwa na punch lazima confuse. Alikuwa hot cake mbaya. Alikuwa hot cake mbaya.
Wajamu believe ati hakuna raya umiscalculate do. Hii raya iko ina miscalculate do.
Alikuwa na miscalculate sana.
Damn.
Alikuwa ni msee hajashika mbuku sana. In fact alikuwa hajashika mbuku completely.
Yeah, I think tulikuwa raya tu jinga. 'Cause hata tujashika mbuku wakakopoa na dhafu.
Ilikuwa raia jinga jo, ilikuwa inashinda ikihesabu, unaona imehesabu, kucheki inahesabu tena. And then sasa like carry two.
Kari, hiyo kari tu.
And then sasa ikachukua calculator ingine bigi, vile alijuanga wasee wanamchezea. Calculator moja bigi jo, inatusha na file ndio.
Kikuja na nini?
Akibonyeza namba itatokea hapo.
Ilikuwa tu anything unasema goja. Nafinya hapo change. Alichanuliwa. Kuna wase walimchanua, nunua calculator. Hii duka itahara. Unajua kuhara.
Sasa ita close down.
Ita close down. Losses.
Yeah.
Alichukua calculator but before, because alifungua hiyo duka ile time alifungua like a few months hivi, one year. Tulikuwa tunaenda hapo, you guy. Alikuwa anarudishaga tu.
Mnamnyorosha.
Watu walikuwa shamezea. Alikuwa anarudishaga change mob, anaweza kurudisha chwani juu.
Na watu wanaga remorse. Ushai notice? Watu wanaga remorse.
Yeah, hawezi wa blame. Yeah, ilikuwaga.
Tuliambiana haraka haraka, ule msi ajuagi hesabu. Ajuangi hesabu. Enda kwa Njoro, alikuwa anaitwa Njoro.
Yeah, kwa hizo siku za kitambo hata mtoi akitishiwa ilikuwa ina make sense. Ile ilikuwaga like, wewe uta nini? Utasumbuka iko hii dunia. Unajua haujui, haujasoma shule, utahangaika.
Utahangaika.
Yes, niliwaambiaga jo mother alikuwaga na ingine yake classic. Classic ilikuwaga ile like ukikuja hivi like umekataa chuo ama stori za chuo. Mother alikuwa anakuambia nini? Ibu tagori. Nasikia hiyo, ibu tagori.
Tagori.
Kama unashinda kwa nini napenda jina Tagoro? Ni hivyo jo. Ila ibu tagori.
Utahangaika.
Utahangaika hii Nairobi jo.
Utahangaika kwa hii dunia. Ay, ay, ay.
Yeah, man.